Shuleni. Na mimi nimesema nimezaliwa wilaya hii ya Ikungi. Miaka michache nyuma hatukuwa na shule hii. Kwa hiyo ni salamu hizi ni kuombe jambo hili langu moja. Tunaomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu watakaotoka kwenye shule hii ndio watakao kuja kesho kuwa wabunge, kuwa mawaziri na pengine tutakuwa rais. Wakina mama hawa wana watoto wao ambao wanasoma katika shule hii, na kipindi cha nyuma tu kidogo hapo haikuwepo. Kwa hiyo wakati wengine wanatawanya huko wanagawana mbao huko, kuna mambo ambayo ni maendeleo yanafanyika na tunayaona. Na ikifika muda pengine tukaamua tuwaunge, isionekane kama ni kitu cha ajabu. Kuna mambo yanafanyika na tunayaona. Nikuombe sana, umefika kwetu, hilo ni jambo lilikuwa la kimsingi ambalo nimelizungumza, na asiye shukuru watu hawezi kumshukuru Mungu, kwa sababu mtu unayemuona unaweza kumshukuru akashukuru, umeshukuru, lakini Mungu huwezi kusema unamshukuru Mungu kama mtu unayemuona hujamshukuru. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na viongozi pia ambao wako hapa ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu ya Ikungi. Lakini pia jambo lingine nikukaribishe sana hapa. Sisi kwetu Singida ni sehemu ambayo kwa kweli ni ya watu wastaarabu sana, watu wastaarabu sana. Nafikiri wenyewe mnajua kwenye mfumo huo, kwenye vyombo vikubwa huko tuna watu waliotoka katika mkoa huu wa Singida, na tuko kwa ajili ya kufanya kazi. Kuna mambo ambayo mengine mmeyaona ambayo na sisi tunajirekebisha, tunaendelea kufanya kazi ili tuhakikishe tunajenga mkoa wetu wa Singida, kwa sababu sisi si ndio watu wa Singida, sisi si ndio wana Singida. Kuna mtu anatoka huko aje kutujengea mkoa wetu, aje kutujengea wilaya yetu? Singida oye!